Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, usiku huu wa leo nataka nishirikiane na wewe neno kubwa ambalo Yesu alilisema mara kwa mara. Naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, ni mchungaji nachunga kanisa la EAGT mjini Arusha, maeneo ya Unga Limited. Kanisa linaitwa Sayuni EAGT. Siku wa leo nataka nikushirikishe au tushirikiane kupinga roho ya woga inayotufanya kila wakati tujiona kuwa hatufai. Roho ya woga. Katika Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali Mungu ametupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hajatupa roho ya woga. Japo sasa hivi kila mwanadamu unaona anaogopa kufa. Kila mwanadamu anaogopa mitihani ya aina mbalimbali ya darasani au mitihani ya maisha. Unaona, ukitaka umjue mwanadamu alivyomwoga, wewe tangaza kumfukuza kazi, utaona anaandamana. Nitaishije bila kazi? Giza likiingia tu usiku, mwanadamu anaogopa kutembea usiku, hata kama ni mahala anapitaga kila siku. Lakini giza likishaingia tu anaogopa kutembea usiku. Wanadamu mpaka wamefika mahala wanaogopa kutengwa, hata na ndugu zao. Yaani wanaweza kuona uzuri wa Yesu wakawa tayari kuokoka, lakini akifikiria ukoo wake na jinsi atakavyotengwa, mwanadamu yu tayari kumwacha Yesu ili asitengwe na ukoo wake au na ndugu zake au na jamaa zake. Unaona, mwanadamu anaogopa kukutana na wanyama wakali kama simba, nyoka na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo woga ni roho kamili. Woga ni roho kamili. Naposema roho ya woga, unaona, ninamaanisha ile hali ya mtu kujaa wasiwasi. Itakuwaje? Hali ya mtu kujaa hofu nyakati zote. Hali ya mtu kupoteza ujasiri wa kukabiliana na jambo fulani. Huo ndo unaitwa woga. Unakuta una wasiwasi, kuta umejaa hofu, unakuta huna ujasiri wa kukabiliana na jambo fulani. Huo ndio unaitwa woga. Waingereza wanaita fear. Woga, wasiwasi, hofu. Unapoteza ujasiri wa kukabiliana na jambo fulani. Kwa hiyo wanadamu wengi wana roho hii ya woga. Na mwandishi wa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 anaieleza ile roho, hii roho ya woga kana kwamba ndiyo roho itakayoongoza kutupa watu wengi sana jehanamu. Ufunuo sura ya 21 Na ule mstari wa 7 na wa 8, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. 8, bali waoga, anaendelea na wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, waongo wote. Anataja kwamba sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini inayoongoza bali waoga. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ninapokuwa nazungumza na wewe na unapokuwa unanisikiliza vizuri, najua roho ya woga inakusumbua na kuna mambo kadha wa kadha unaogopa, unayaogopa. Roho ya woga ni roho ya hatari sana. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akaamua kuwatolea uvivu, akawafundisha somo hili katika kitabu cha Luka ile sura ya 12. Unaona? Luka sura ile ya 12. Naenda taratibu na somo hili kwa sababu ya umuhimu wake, na yani natamani hata nilirudie rudie na kulirudia rudia, kwa sababu neno usiogope katika Biblia hii limeandikwa mara 600, mara 365. Ukichambua kila ukurasa mmoja mmoja unapata neno usiogope mara 365. Maana yake kila siku asubuhi ungekuwa unasoma Biblia, neno ambalo Yesu atakwambia kwamba usiogope. Maana najua unapokwenda utakutana na 1, 2, 3, 4 kila siku, lakini anatangulia kukuambia usiogope. Kwa neno usiogope, unaona, lingeweza kuwa ni neno la siku kwa kila mtu. Unapoamka unarudia tena, sitaogopa. Ile sura ya 12 ya kitabu cha Luka ule mstari wa 4, Yesu akasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye muogopa. Muogopeni yule ambaye akiisha kuua mwili, akiisha kuua mtu, kumuua mtu, ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Kwa hiyo watu badala ya kumuogopa Mungu, kwa Mungu wanafanya tu mzaha. Makanisani wanaenda wanavyotaka, wamechelewa. Hata kama umewekwa muda maalum wa kuwahi ibada, yeye anakuja anavyotaka. Au wakati mwingine hata asiende kabisa, anajali biashara zake. Yaani eneo la kumwogopa Mungu kwa wanadamu limekimbia. Kwa sababu wanavunja amri zake, wanafanya zinaa, wanachukiana, wanasema uongo, wanatamani wake za watu, wanaiba mafungu ya kumi tunaita zaka. Watu wana maadui chungu mzima. Eneo hili badala ya kumwogopa Mungu na kutetemeka, Mungu hawana hofu naye kabisa kabisa, hawana hofu naye. Lakini wanawaogopa wanadamu, wanaogopa simba, wanaogopa kufukuzwa kazi, wanaogopa kutembea usiku, wanaogopa wachawi na kadhalika. Sasa leo nataka tuliangalie hili jambo la roho ya woga, unaona, ili tuikatae, sababu ni roho inayosumbua sana watu, na nitakueleza kwa kina katika somo hili, unaona, kwa sababu maadamu Paulo anamwandikia Timotheo kwamba Mungu hajatupa roho ya woga. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, ukinielewa sawasawa, unayo haki ya kuikataa roho ya woga kabisa na hutaogopa tena kabisa.
Biblia haijaandika tu tusome kama hadithi. Ikisema Mungu hajatupa roho ya uoga, manake uoga unatoka kwa Ibilisi, na Yakobo anasema mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Kwa hiyo roho ya uoga ni roho mbaya. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kati ya magiant spirit yanayotisha watu ni moja wapo ni roho ya uoga, ni a giant spirit. Linatisha. Na likikuijia linakujaza hofu, linakuondolea ujasiri wa aina yoyote ile, linakufanya ujione ufai, huwezi chochote. Ni roho la woga. Hebu tuangalie madhara ya kuwa na roho ya woga. Usiku huu inawezekana ninapokuwa nazungumza umekutana na mambo mengi mchana, lakini hebu tuangalie madhara ya mtu aliye na roho ya woga. Madhara ya mtu aliye na woga. Moja, roho ya woga inamfanya mtu aishi kinafiki nafiki, awe na sura la kubadilika badilika. Akienda hapa anabadilika, akienda hapa anabadilika, anakuwa anatembea, yani anataka apendeze pande zote. Katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia ile sura ya pili, Wagalatia sura ya pili. Hili ni dhara la kwanza baya sana, dhara la kwanza baya sana. Wagalatia sura ya pili na ule mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, Paulo anaandika, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa nini? Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Unaweza kuwa umempokea Yesu kabisa, umejazwa Roho kabisa Mtakatifu, kama Petro hapa amejazwa Roho Mtakatifu, lakini ana roho ya unafiki. Akiwa kwa watu wa mataifa wasiotahiriwa anachukuliana nao, akija Wayahudi anageuka, hanyoshi mambo, hawaelezi ukweli watu. Yaani mtu mwoga, yaani mtu mwoga hawezi kuepuka dhambi ya unafiki. Narudia, mtu mwoga lazima ataishi kinafiki nafiki, kinafiki nafiki. Dhambi ya woga, dhambi mbaya, dhambi inayomwondelea mtu ujasiri na kumfanya aishi kinafiki nafiki.
Unaona? Kinafiki nafiki. Hii dhambi ndiyo inayotesa sana watumishi wengi wa Mungu. Ni vizuri nikajisema na mimi nimo humo. Unaona? Wakija watu wenye uwezo kwenye makanisa yetu, tunaogopa kuwanyokea, tunakaa nao kinafiki nafiki. Kinafiki nafiki. Kwa sababu hatutaki kwanza kulaumiwa, tunataka tupendeze watu wote. Unaona? Hata mahubiri yenyewe yanakuwa ya kinafiki nafiki. Unajua huu sio ukweli, unajua hiki anachokitenda haendi mbinguni. Lakini kwa sababu ya roho ya uoga ya kumuogopa, ataondoka, atahama, na mwenzangu kula atampokea. Nimewahi mimi kuwa shahidi. Mtu ana mzee wa kanisa ambaye ana wake wawili, lakini kwa ule uwezo mkubwa alio nao na zaka anayoitoa, yule mtumishi mwenzangu anasimamia mstari, wache wakae kama walivyoitwa. Ametafuta mpaka na mistari, ameokoka akiwa nao, huyo mwingine amwache aende wapi sasa? Lugha za kulainishia, unafiki. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya roho ya uoga. Roho ya uoga ni mbaya sana. Na Mithali 29:25 anasema kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Mithali sura ya 29 na ule mstari wa 25 anasemaga neno hilo kabisa, mstari wa 25 kwamba anasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana yeye atakuwa salama. Ni mstari mkubwa sana. Kwa hiyo dhara la kwanza, usipokataa kuishi na roho ya woga ndani yako, dhara la kwanza litakalokutesa maisha yako yote ni dhambi ya unafiki. Itakubeba. Utataka kuwapendeza watu wote, iwe ni ofisini, unaona, taki kumwambia bosi wako kilicho kweli. Dhambi ya unafiki itakusumbua. Lakini dhara la pili la dhambi ya unafiki, dhara la pili ambalo nimeliona, dhara la pili ambalo nimeliona, mtu aliye na dhambi ya woga anaogopa kusema ukweli hata kama anajua kwamba ukweli ni huu. Hebu nisome Yohana ile sura ya 9. Yohana ile sura ya 9. Yohana sura ya 9 mstari wa 18. Yohana sura ya 9 na ule mstari wa 18. Nasema hivi: basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, Wayahudi wakawauliza wazazi wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wanaulizwa. Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Sikiliza mstari unaofuata. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Huyu kijana wao alipoponywa na Yesu alienda nyumbani akawashuhudia, wakafurahi na akawaeleza, unaona. Lakini sasa kwa sababu wanaogopa kutengwa na sinagogi, kuambia hawa wakuu wa sinagogi, kuambia hawa Wayahudi kwamba ni Yesu ametenda muujiza, kijana wetu sasa anaona, wanaogopa. Maana Biblia imeeleza wazi kabisa Wayahudi walishakubaliana yeyote akimkiri Yesu kuwa ni Mwokozi, ni Bwana, ana uwezo, atatengwa na sinagogi. Tengwa na sinagogi. Kwa hiyo wazazi wanaujua ukweli, lakini kwa sababu ya kuogopa kutengwa wanaficha ukweli, wanaogopa. Wanaogopa. Hiki ndo kitu ambacho kimenishangaza nilipoendelea kuwa na tafakari ujumbe huu sana. Roho ya woga jinsi ilivyo hatari. Na ninaposema maneno haya, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naeleza hali halisi inavyoenda sasa hivi, hasa kwa watu wanaojiita ni watu wa Mungu, walivyo waoga kusema ukweli. Walivyo waoga kusema ukweli. Dhambi hii imenipa shida sana. Imenipa shida sana. Na ndio imepelekea sasa hivi Wakristo wanaweza kuhudhuria hata sherehe zina pombe, na ndugu zao wanaogopa kuambia watu kabisa kwamba masuala ya pombe ni dhambi. Wanaogopa. Wanaogopa. Roho ya woga imepelekea wafanyakazi wengi, mabosi wao wanapowapa maelekezo, nenda kaninunulie pombe, wananunua. Makanisani wanaonekana innocent. Na niseme neno zito zaidi, mtu aliyeokoka kweli kweli hawezi kufanya kazi kwenye kiwanda cha bia, kiwanda cha pombe. Hawezi. Mtu aliyeokoka kweli kweli hawezi kufanya kazi kwenye kiwanda cha tumbaku wala kulima tumbaku ili yawe ni mazao ya kumsaidia uchumi wake. Sababu tumbaku anajua kabisa kwamba ni haina kazi nyingine zaidi ya kuharibu maisha ya watu. Pombe haina faida yoyote zaidi ya kuharibu akili za watu, kulevya, yani kuwafanya watu wawe vituko. Najua ninaposema ujumbe huu ni unauma, na wakati mwingine unahitaji stamina sana kusikiliza mpaka mwisho, maana vinginevyo utafunga televisheni yako na redio yako, utaenda kulala. Maana ni ujumbe unaochoma, unahitaji moyo kweli, unahitaji mtu aliye na maamuzi hasa, Vinginevyo ukiwa umebebwa na roho ya woga utasikiliza kama mtu anayesoma magazeti, lakini usibadilike. Lakini nakwambia mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, roho ya woga akaikataa, atasema kweli, hata kama ni kwa kukatwa shingo. Roho ya woga ni mbaya. Ukisoma hii Yohana sura ya 12, mimi nashangaa sana. Yohana sura ya 12 mstari wa 42 na 43. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini Yesu, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Unaona, au hawakukiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Mwandishi Yesu Yohana anasema kukawa na wakuu waliookoka, lakini wameokoka wokovu wa kimya kimya. Na ndiyo lugha inayoendelea leo. Kuokoka sio lazima ujitangaze. Kuokoka sio lazima upige kelele. Wewe okoka kimya kimya. Unakaribishwa pombe, unaambia samahani sana, leo nipeni soda tu ninywe. Huambii pombe ni dhambi. Umeokoka kimya kimya. Hutaki kusema ukweli. Hutaki kusema ukweli. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa. Hawa wakuu wakawa wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini mbele ya Mafarisayo, mbele ya wakuu wao wa dini, hawataki kusema. Hawataki kusema. Leo hii tumekuwa na wakuu wengi wanakuja kwetu, wengine wanatujia usiku. Mpaka kuna wengine mimi nimewahi kuwabatiza usiku. Wanaogopa wanadamu, wanasema sisi tubatize tu usiku, tumeshajua Biblia na ukweli halisi. Nilibatiza watu. Unaona, wengine nikaenda kuwabatiza mtoni. Lakini ashukuriwe Bwana, wakati nawabatiza nguvu ya Mungu ilishuka juu yao. Waliamua kuwa wa kweli, na leo wametoka, leo ni wachungaji, leo wamefungua makanisa. Kwa hiyo roho ya woga ni roho mbaya. Lazima uazimie unaposikia ujumbe huu usiku wa leo, uazimie kuikataa. Yesu akawaambia, msiwaogope wanadamu walio na uwezo wa kuua huu mwili tu, lakini baada ya kuua huu mwili hawana uwezo mwingine tena. Mwogopeni yule aliye na uwezo wa kuua mwili na baadaye akakutupa katika jehanamu ambako moto unawaka milele na milele, funza wake hawafi. Mwogopeni huyo. Dhara la tatu la mtu ambaye roho ya woga inamtesa. Unaona, ukiwa na roho ya woga utaondoa kabisa macho yako kwa Mungu, kumtumainia Mungu kwamba anaweza, na macho yako utayaweka kwa wanadamu. Na hii ndiyo bahati mbaya kubwa zaidi. Ndio sababu maandiko yako mengi, Yeremia 17:5 na kuendelea anasema wamelaaniwa watu wanaowategemea wanadamu, watu wanaowatumainia wanadamu. Unaona, wamelaaniwa. Anasema wamelaaniwa. Kuwategemea wanadamu ni kujiandaa kwa fedhea mbeleni, ni kujiandaa kuaibika.
Narudia kukwambia, unapowategemea wanadamu, jiandae kwa fedhea. Katika kitabu cha Samueli, wa kwanza ile sura ya 13. Samueli wa kwanza ile sura ya 13. Ule mstari wa 8, Sauli alikuwa ameambiwa na mtumishi wa Mungu Samueli aenda ngoje siku 7, alafu siku ya 7 Samueli atateremka kumwendea. Sasa mstari wa 8, Samueli wa kwanza 13 mstari wa 8 na kuendelea, unasema hivi: Sauli akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini Sauli? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgal, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Sikiza mstari wa 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu kuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana lile Bwana alilokuamuru. Yaani roho ya woga ya kuogopa wanadamu ikampelekea Sauli kuacha kumwogopa Mungu na neno lake alilolisema, akawaogopa wanadamu, akawategemea wanadamu. Na mtazamaji wangu, nimekwambia unapowategemea wanadamu ukayaondoa macho yako kwa Mungu, unajiandaa kwa ajili ya fedhea kubwa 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 sana. Yaani roho ya woga ni roho inayotisha. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 30 yameandikwa maneno mazito, huwa nikiyasoma hapo naogopa. Isaya ile sura ya 30, nitakusomea ule mstari wa kwanza, usikilize maneno haya mpaka wa 5. Anasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Waendao kuteremkia Misri, wala wakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Kwa maana wakuu wake wako Soani, na wajumbe wake wamefika Henesi. Wote Watawaonea haya watu wasioweza kuwafaidia, wasio na msaada wala faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Basi wana wa Israeli walipoweka macho yao kule Misri, Bwana anawaonya kwa maneno haya: mmeyaondoa macho kwangu mimi. Mmeyaondoa macho yenu kwangu mimi, ninayewapa uzima, ninayewapa uhai, ninayeendesha mioyo yenu na figo zenu. Mmeenda kutumainia wanadamu. Jiandaeni kwa fedheha yenu, jiandaeni kwa mashutumu yenu. Yaani roho ya woga, ndugu zangu, inakufanya uondoe macho yako kwa Mungu. Inakufanya uondoe macho yako kwa Mungu. Huwa nafurahishwa na mfalme Yehoshafati wakati majeshi yanakuja makubwa. Yehoshafati katika maombi yake, Yehoshafati anasema neno hili kubwa sana. Mstari wa 12 sura ya 20, Nyakati wa pili 20 mstari wa 12. Ee Mungu wetu, je, utawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Kwa nini Yehoshafati alishinda? Alikataa kuwaogopa wanadamu na macho yake akayaweka kwa Mungu. Tatizo ulilo nalo ni dogo sana kama utamtazama Mungu. Nakwambia kweli, ugonjwa ulio nao ni kitu kidogo sana kama utamtazama Mungu. Ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Shida ulio nayo kwenye biashara yako ni ndogo sana kama macho yako utamtazama Mungu. Iwe ni shida ya ndoa, iwe ni shida ya watoto, ni kitu kidogo sana kama utamtazama Mungu. Unaona, kama utamtazama Mungu. Kuna binti mmoja aka-apply kazi, na yule bwana mkubwa akamwambia kazi ipo utapata, lakini kubali kutenda dhambi na mimi. Yule binti akamwambia, mimi nimeokoka na nakuheshimu kama baba yangu, siwezi kufanya jambo hilo. Yule bosi akamfukuza na akamnyima ile kazi, sema tuone na ulokole wako. Nimewahi kutoa ushuhuda huo sana. Binti alikuja akanieleza, nikamwambia kwa kuwa umeweka msimamo kwa kumtetea Yesu, Yesu atafungua kazi kwa njia nyingine. Unaona? Nikamsomea habari za Yusufu ambaye alikataa kutenda dhambi na mke wa bwana wake mpaka akatupwa gerezani, na jinsi Mungu alivyomuinua. Kwa sababu mpaka leo Mungu macho yake anakimbia kimbia dunia nzima aone nani anayemtetea, anayesimamia kweli yake. Yule binti alikuja kuajiriwa kiajabu sana na akaolewa kiajabu sana. Leo ana watoto na anaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ukiwa muoga ni rahisi kuyaondoa macho yako, kuyahamisha macho yako kwa Mungu, ukayaelekeza kwa wanadamu. Ukayaelekeza kwa wanadamu.
Lakini dhara lingine la nne, unaona, ukiwa umekamatwa na hii roho ya woga, hili ni dhara kubwa ambalo nataka nikae nilieleze sana sana. Mtu aliye na roho ya woga anapoteza ujasiri, anakuwa ni mtu wa kulialia hovyo. Yaani mtu mwoga ni kitu cha hatari sana. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 13. Hesabu ile sura ya 13. Nitasoma kwa kuunganisha. Hesabu sura ile ya 13 ule mstari wa 27. Mstari wa 27 unasema hivi: wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkaanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Roho ya woga. Mungu wakati anawaambia kuna nchi nzuri, na Mungu alijua kuna majitu yanakaa kule, lakini yeye ana uwezo wa kuyafukuza yote. Wala swala la kuyafukuza haikuwa kazi yao, wao ilikuwa lazima kuiamini ile nchi. Lakini mara baada ya wale wapelelezi 10 wengine, maana walibaki tu Caleb na Joshua, nitaeleza habari zao, wao hawakuwa na roho ya woga hata kidogo. Yaani katika mazingira yale yale ambayo wengine wanaogopa, wanalia, wanatokwa na machozi usiku kucha, mazingira yale yale Caleb na Joshua ndimo wanamopata promotion na Mungu kuwafurahia. Narudia, Yaani tunapita katika mazingira yale yale. Yale mazingira unayoyapitia wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, sio kwamba wewe ndiyo umeanza. Wapo waliowahi kuanza kuyapitia. Yaani kama ni mazingira ya kuumwa, wewe hujaumwa kama alivyoumwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Lakini katika mazingira yale yale Ayubu alikuwa na msimamo. Alikuwa na msimamo. Kama ni mazingira ya kazi, unaona hayo unayoyapitia hujaanza wewe. Yusufu alishapitia mazingira hayo hayo. Mordekai alishapitia mazingira hayo hayo. Danieli alishapitia mazingira hayo hayo. Na wengine kadha wa kadha ambao habari zao zimeandikwa katika Biblia hii. Lakini kwa sababu hawakuwa na roho ya uoga, walikabiliana na Mungu akatukuzwa katika mazingira yale yale ambayo wengine wameshindwa. Tunaona hapo wana wa Israeli wanalia usiku kucha, wanajiona hawafai, wanajiona kama mapanzi. Roho ya woga ndio inavyotenda kazi hivyo. Lakini ngoja nikwambie, labda dhara la tano litakuwa kama dhara la mwisho. Mtu aliyevaliwa na roho ya woga. Unaona? Roho ya woga inakufanya kuwa mtumwa wa watu. Roho ya woga inakufanya uwe mtumwa wa watu. Mhubiri mmoja, mtumishi wa Mungu marehemu sasa hivi askofu wangu wa kwanza Dr. Moses Kulola, alisema kuna kijana mmoja alikuwa anafanya kazi hotelini. Siku moja akajaribiwa, akaiba kuku, akamweka kwenye briefcase yake, akaondoka. Na kumbe kati ya wafanyakazi ndani ya hoteli ile mmoja alimuona. Kwa hiyo kesho yake alipokuja kazini, yule kijana akaacha kufanya nafasi yake, akaenda kumwamrisha kwamba njoo ufanye na kazi hii hapa. Akakataa. Kama sifa, anasema sasa kama ufanyi, naenda kumwambia bosi kwamba jana uliiba kuku ukamweka kwenye briefcase. Akaingiwa na uoga kweli. Akasema basi ngoja, kumbe nimegundulika, ngoja. Akawa mtumwa wa mtu. Yule kijana alikuwa anafanya kazi mpaka anachoka, hakuna kupumzika. Na anapokea amri kwa kijana mwenzake walioamuliwa level moja, lakini kwa sababu ya uoga alitumikishwa miezi miwili mpaka akachoka. Siku moja akafanya azimio kwamba leo nikitoka naenda moja kwa moja kwa bosi, nikifika naenda kumwambia bosi, mimi nimekosa mbele zako, niliiba kuku, nilikuwa na hamu na kuku nikaiba. Kwa hiyo nimekuja kukuambia kama ni kunifukuza bosi unifukuze, mimi nimewahi kuiba kuku. Kwa hiyo akaenda asubuhi akamweleza bosi wake. Bosi wake akashangaa, uliiba kuku? Hey. Akasema watu wanaiba hapa mamilioni ya pesa, hawaniambii. Wewe umejitokeza umekuja kuniambia. Sasa nakupandisha na daraja. Akampandisha na cheo. Anatoka anaenda kazini. Yule aliyezoea kumfanya mtumwa wake akamwambia fanya, anasema sifanyi. Anasema nitaenda kumwambia bosi, anasema mimi kwanza nimeshapewa kuwa bosi juu yako, na sasa nakupangia kazi 1 2 3 4. Bosi nimeshamueleza yote hayo. Muda wote aliyokaa kwa woga alikuwa mtumwa wa watu. Lakini alipobeba hatua ya ujasiri ya kwenda kusema dhambi yake aliyoifanya, akapata na promotion. Pata na promotion. Haya ni mambo ambayo muda wangu unaenda sana, unakimbia sana. Lakini nataka nikwambie, roho ya woga Imekupa utumwa ambao hustahili kuwa nao. Roho ya woga imekupa unatenda mambo ambayo si halali kwako kuyafanya, lakini kwa sababu unaogopa aidha kufukuzwa kazi, unaogopa aidha kutengwa na ukoo na ndugu na jamaa kama nilivyosema huko nyuma, au na dini yako, unaogopa naam, kukataliwa na watu, marafiki zako, kuchekwa, kuonekana mshamba, kusema umeokoka. Unashindwa kudeclare wazi wazi kwamba wewe umeokoka. Unaona, wewe umeokoka. Kwa hiyo roho ya woga inamfanya mtu kuwa mtumwa. Mordekai aliikataa roho hii ya woga. Hata alipoambiwa msujudie Hamani alikataa. Hata nyaraka ziliposambazwa za kuuawa kwa Wayahudi bado waliingia kwenye maombi, macho yao wakimtazama Mungu. Na matokeo yake, kwa sababu waliyainua macho kwa Mungu, Hamani alitundikwa akafa, lakini Mordekai akainuliwa akawa waziri mkuu. Akawa waziri mkuu. Haya ni mambo ya ajabu. Usiwe mtumwa wa mtu, mtu akakuendesha tu anavyotaka. Majamaa ya imani kina Paulo yalilijua hili. Katika Warumi 8 ule mstari wa 31 linasema, Bwana akiwa upande wangu nimuogope nani? Hebu ngoja nikusomee huo mstari ulivyo mtamu sana. Warumi ile sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari mmoja tu wa 31. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu ni nani? Ni nani? Haleluya, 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 haleluya. Hawakuogopa walipojua kwamba Mungu yuko upande wao. Hawakuogopa kuchinjwa, hawakuogopa kufungwa magereza, hawakuogopa mavitu ya aina mbalimbali yaliyotokea mbele yao. Na Mungu alikuwa anajitokeza na kujitukuza kwao mara kwa mara na kuletea ujumbe wa usiku huu. Najua kujitosa kuishi ujumbe huu ninaokuambia, mwanzoni utaonekana kama unalipa gharama kubwa, lakini wote waliokataa kuogopa wanadamu wakamwogopa Mungu pekee, katika Biblia hii ndio watu wakuu, ndio watu waliofanikiwa, ndio watu waliopendeza moyo wa Mungu, ndio marafiki za Bwana. Hebu inamisha macho yako ili niweze kukuombea maombi makubwa sana usiku huu wa leo, ili kama nilivyokusomea katika kitabu cha Luka sura ya 12, kuanzia leo usiwaogope wanadamu, badala yake muogope Mungu peke yake, aliye na uwezo wa kuua mwili wako na roho yako, vyote akavitupa jehanamu. Funika macho yako, sema: Ee Mungu, ujumbe huu wa usiku ni wa kwangu. Mimi naogopa kufa, naogopa kufukuzwa kazi, naogopa kuwa mkweli, naishi kinafiki nafiki. Ndani ya moyo wangu nimekuwa mtumwa wa watu, sina ujasiri. Macho yangu nimeyaondoa kwako, nimeyaweka kwa wanadamu, nimewatumainia wanadamu. Lakini usiku wa leo umeniambia amelaaniwa mtu anayemtumainia mwanadamu.
Na kuwatumainia wanadamu ni kujiandaa kwa fedhea yangu. Kama Yusufu alivyokuwa mkweli, hata kama ukweli ulimpelekea kulipa gharama, lakini wewe ulikuwa pamoja naye. Na kama Daudi, ule ukweli ulimpelekea kulipa gharama, lakini ulikuwa pamoja naye mpaka anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Yaani alifika mahala pa kujua hata kama kuna jambo linampelekea kufa, hakuogopa. Naomba uniondolee roho ya woga usiku huu. Naomba katika jina lako Yesu, roho ya woga initoke. Na kuanzia sasa macho yangu na yainua kwako, uliye na namna ya kumfanya adui anayenitisha ili asinitishe tena, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa msikilizaji huyu na mtazamaji huyu ambaye usiku huu wa leo neno hili kubwa limekuja ndani ya moyo wake, naye ametambua nani wa kumwogopa, na amekugeukia wewe, na macho yake ameyainua na kuyaelekeza kwako. Ninambariki katika jina la Yesu, kwa kuwa macho yake ameyaelekeza kwako, umtokee. Hukuishia kupigana vita vya Yehoshafati peke yake, wala vya mfalme Hezekia peke yake. Alipoyainua macho yake kwako, ni saa yako ya kupigana vita vya huyu bibi, huyu baba, huyu kijana, huyu binti, huyu mama, naam, ambaye ameamua kuyaweka macho yake kwako na kuwa mkweli. Ujumbe huu uwe wa maana katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki, ulale salama, usiogope tena. Bwana yuko pamoja na wewe. Amen.
EAGT. Sibuka TV.